Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za mida hii, natumai nyote wazima wa afya, mnaendelea na shughuli zenu za hapa na pale ya mwendelezo wa mazungumzo yetu sisi ni ya kila siku, tunakuja tunazungumza kuangazia hasa ulimwengu na yale yanayotokea ulimwenguni. Hadithi zetu zinabaki pale pale Mashariki ya Kati, kuangalia hali na matukio mengi yanayotokea. Kuna stori nyingi ziko Mashariki ya Kati kwa leo au kwa jana au kwa jumla, ni stori ambazo haziishi. Ni just kupata muda tu wa mimi kuja kuzungumza na wewe, kukwambia tunaweza tukazungumza kitu gani kinachotokea pale, lakini mambo ni mengi sana yanayotokea Mashariki ya Kati. Yes, kinachoendelea Mashariki ya Kati kinatoa picha moja tu kuwa huu ulimwengu ambao tumekuwa tukiishi na kuaminishwa kuwa ni ulimwengu wenye haki, uhuru na watu kujiamulia mambo yao, ni kuwa ni ulimwengu feki, ni ulimwengu ambao umesimikwa. Naweza kusema dunia imesimama kwenye msingi ambao sio halisi, msingi uliojaa uongo na ulaghai, ndio unaweza kusema kuwa dunia ndio imesimama hapo. Ukitazama vyombo vya habari vingi, mfano kwa siku ya leo na jana, shirika la Umoja wa Mataifa la shirika la Human Rights Watch linatoa taarifa kuwa Israeli inafanya mauaji ya halaiki kule Gaza, lakini si mara ya kwanza Human Rights Watch kuwashutumu Israeli kile wanachokifanya kule Gaza, lakini mashirika mengi yametoa taarifa hizo. Madaktari wasiokuwa na mipaka zaidi ya 100 wa Kimarekani waliokuwa na hudumu kule Gaza walikisha mwandikia barua Biden kumwambia kinachofanywa na Israeli kwenye hii ardhi sio kile ambacho Israeli wanakuambia wewe na kile wanachokuletea mezani. Ndio wakati ule Marekani ikatishia kuwa Israeli ikiendelea kuzuia kupeleka vyakula au kuzuia magari kuingia Gaza itakata msaada wa silaha kwa Israeli. Kwa hiyo kuna mambo mengi yanaendelea ambayo sio halisi. Juzi katika bunge la Uingereza mtifuano ulitokea kati ya Ayub Khan. Ayub Khan ni mmoja wa wabunge ambaye alimuuliza swali waziri wa ulinzi wa Uingereza David Lammy kuwa hivi kinachofanyika Gaza sio mauaji ya halaiki? Lammy akajibu akasema kuwa hapana, sio mauaji ya halaiki. Mauaji ya halaiki hayawi hivyo. Katika kulikoleza lile jibu, waziri mkuu Keir Starmer akakoleza akasema mauaji ya halaiki huwezi anasema kama tutakuwa tunachukulia kitu kinachotokea Gaza na kusema ni mauaji ya halaiki, basi tutakuwa tumeshusha sana dhamira ya watu walio, yani sorry, tutakuwa tumeshusha sana kile kitu ambacho watu wanaamini kuhusu mauaji ya halaiki, mfano Rwanda, Sarajevo, Holocaust, tutakuwa tumeshusha sana yani ile thamani ya hicho kitu. Akasema huwezi kuhesabu mauaji ya halaiki, labda angalau watu wafike juu ya milioni ndio unaweza kuhesabu mauaji ya halaiki. Lakini Ayub Khan alivyorudisha akasoma mkataba wa Geneva, akasema mkataba wa Geneva wa usalama hauzungumzi kuhusu idadi ya vifo ndio vihesabike kuwa hivi ni vifo, hii ni haya na mauaji halaiki. Kinachohesabu ni nia na dhamira ya kile kinachotokea. Kwa hiyo haijalishi umeua watu 10,000, 20,000, elfu ngapi, ile nia yako ya dhamira ilikuwa nini? Ni mauaji ya halaiki. Hiyo ndio kinachohesabu. Manake kuwa ni dunia bado inaishi kwenye uongo ambao kuwa hata huelewi huu uongo yani huu uongo ni wa kiwango gani. Kile kinachotokea Gaza hivi sasa ni ethnic cleanse, utakaso wa kikabila totally kabisa, hakuna hata swali. Video, picha kali ambazo zinaonyesha miili kukatwakatwa na nini, lakini bado ulimwengu wa magharibi umefumba macho. Kuna watu hapa sasa hivi naongea wanaandika kuwa nani alianzisha vita, kwa sababu walikaririshwa kuwa vita ilianza Oktoba 7. Hebu rudi kapitie taarifa za nyuma uone vita ilianza lini. Tunazungumza kuhusu ukaliaji wa miaka 76. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Guterres wakati wa shambulizi la Oktoba 7 alivyozungumza na Israeli wakamchukia na hata kumzuia kuingia nchini kwao, wakazuia maafisa wa UN wasiingie. Unajua alijibu nini? Alisema this is not vacuum. Aliwaambia kuwa mashambulizi ya Hamas kuvuka mstari kuja upande wa Israel hayakuja kama mlipuko, yalikuja kutokana na kile mlichokipanda. Ukaliaji wa miaka 56 hapa toka 76 mmekaa hapa West Bank, lakini mliwaondoa kwenye ardhi yao toka 1948 chini ya nguvu, unyanyasaji na kila kitu. Matokeo yake ndio haya. Sasa kuna mtu hapa anakaa anakuja na comment, nani alianzisha vita? Kwa sababu aliambiwa vita ilianza Oktoba 7. Oktoba 7 Hamas wanaenda kureact baada ya Israeli kuact. Oktoba 4, 5 na 6 Israel imefanya mashambulizi Gaza zote. Nani alikwambia wewe? Hakuna taarifa ripoti, ila walivyo react ikaja taarifa kuwa ndio walianzisha vita, lakini walienda kuchukua nini? Mateka, ili waokoe mateka wao. Sasa nani alianza kukamata mateka wenzao? 5500 mateka wa Palestina tayari walikuwa wanashikiliwa na Israeli, wao wakaenda kuchukua 250.
Sasa nani alianza kuchukua mateka wenzake? Kwa hiyo dunia imekaa kwenye unafiki wa hali ya juu. Juzi kwenye lile tukio lilitokea kule kwenye uwanja wa mpira wa Amsterdam, Uholanzi, kati ya mechi ya Maccabi Haifa na Ajax Amsterdam. Vyombo vya habari vya magharibi vyote viliripoti, lakini sio tu vyombo vya habari, viongozi wa magharibi, Biden, sijui Olaf Scholz, Justin Trudeau wa Canada, kila kiongozi wa magharibi alitoa povu la aina yake kuhusu kile ambacho walikipublish kwenye umma kuwa ni ubaguzi dhidi ya Wayahudi. Uyahudi, tumerudi zama za Holocaust, tulifanya makosa kipindi cha nyuma, tunarudia hivi sasa. Wakaimba wimbo mkubwa sana kutetea kile kilichofanywa. Mamlaka ya ndani ya Uholanzi ilivyokuja kutoa ushahidi wa mkuu wa polisi wa Amsterdam akaja kutoa ushahidi kuwa jamani, mnachokiripoti sio halisi, walioanzisha vurugu ni washabiki wa Israel, walianza vurugu toka Jumatano. Akatoa ushahidi, walimkamata driver taxi, wakachoma moto taxi, wakaenda wakapanda, wakatungua bendera za Palestina, wakachoma bendera ya Palestina ndani ya uwanja wa mpira, walichoma bendera ya Palestina pamoja na bendera ya Uholanzi ndani ya uwanja. Walitakiwa wanyamaze kwa dakika moja kupisha kile kilichofanyika Hispania, vifo vya watu zaidi ya 200 kwenye mafuriko. Hawakunyamaza. Kwa sababu gani? Hispania mara zote imesimama na watu wa Palestina, wao walikuwa wakifanya fujo. Kwa hiyo kilichotokea ndani ya Amsterdam Uholanzi ilikuwa ni majibu ya kile walichokipanda wao, lakini majibu ya dunia yalikuja kinyume, kuwa wao ndio walikuwa attacked, yani wao ndio walishambuliwa na wao wakawa tishio, na tukasikia Netanyahu ametuma watu kwa ajili ya, ametuma ndege kwa ajili ya kwenda kuokoa eti watu wa Israeli walikuwa wako kwenye mashambulizi mabaya sana ya kunyanyaswa. Yote hii ni uongo wa dunia ambao unalazimishwa kuprintiwa kupitia Western media ambazo zimekuwa na kazi kubwa ya kufanya hivyo. Gideon Levy ni mmoja wa wanahabari wakubwa sana ndani ya Israel, akihudumu kwenye jarida maarufu kabisa ambalo ni kongwe kuzidi umri wa Israel la Haaretz. Jarida ambalo kabla hajawa huyu waziri wa ulinzi hivi sasa Israel Katz, wiki mbili nyuma alitangaza kuambia mamlaka za ndani za Israeli, kateni ushirikiano na Haaretz, hamna kuwapa ushirikiano wa aina yoyote ili gazeti halitufai. Kwa sababu gani? Haaretz liliandika kwenye gazeti lao kuwa liliandika Wapalestina kuwa wapigania uhuru. Kwa nini umeandika wapigania uhuru? Kwa sababu sisi lebo tuliowabandika kwenye nchi yetu ni magaidi. Kwa nini gazeti la Israel linaweza likaandika hiyo taarifa kuwa hawa ni wapigania uhuru? Sasa Israel Katz akatangaza kuwa kateni kabisa kushirikiana na hili gazeti. Na huyu Israel Katz ambaye sasa hivi ni waziri wa ulinzi ndio aliwahi kutangaza kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Dr. Guterres hatoingia Israel, kapigwa marufuku kuingia Israel. Sawa. Sasa Gideon Levy alivyokuwa akibishana na wale wanahabari kwenye Channel 12 wiki mbili zilizopita, mmoja wa waandishi wa habari alimuuliza Gideon Levy kuwa gazeti lenu na nyinyi mlisema, kwa nini mliwaita Hamas kuwa wapigania uhuru wakati unaona kile wanachotufanyia? Akamwambia, nisikilize, wewe ni kijana mdogo, hujui chochote kinachoendelea. Mimi katika umri wangu wa uandishi wa habari nilifanya mahojiano na waziri mkuu Ehud Barak, nikamuuliza kama ungezaliwa Mpalestina ungefanya nini? Sikiliza hilo swali. Gideon Levy, mwandishi wa habari wa Haaretz, miaka 25 iliyopita akifanya interview na aliyekuwa waziri mkuu wa Israel Ehud Barak, anamuuliza ungekuwa Mpalestina wewe ungefanya nini? Ehud Barak alimjibu akasema hivi, ningekuwa sina chaguo ila kujiunga na vikundi vya kigaidi. Yani alikuwa anakusudia ningekuwa sina chaguo ningejiunga na Hamas au Islamic Jihad. Kwa hiyo kumbe wanaujua ukweli kuwa hao wanachokipigania ni halisi. Maanake yeye mwenyewe anahisi mimi ningekuwa ni Mpalestina nisingekuwa na njia nyingine zaidi, ningejiunga na PIJ au ningejiunga na Hamas kupigania uhuru wa nchi yangu. Kwa hiyo hawa watu resistance wapo kwenye kupigania uhuru, lakini wanapigwa lebo ya ugaidi. Lakini sishangai, Mzee Mandela mpaka 2008 alikuwa bado kwenye listi ya ugaidi wa Marekani. Alikuwa ni gaidi Mzee Mandela kwenye listi ya ugaidi. Kwa hiyo kitu ugaidi ni tafsiri. Unataka kumtafsiri nani kuwa gaidi? Yoyote ukiamua unamuita gaidi. Wale Ukraine wanamuita Urusi ni gaidi kwa sababu ni tafsiri ambao wameiona sahihi kumuita, kama vile Warusi wanavyomuita Ukraine mashambulizi ya kigaidi na hao magaidi wamefanya. Kwa hiyo ugaidi ni tafsiri. Ugaidi ni tafsiri kwa sababu Marekani aliwapa ofa Wahuthi wale wa Yemen kuwa mkiacha kushambulia meli zinazopita hapa za kwetu, mkiacha kurusha makombora yenu kwa Israeli, sisi tutawatoa kwenye listi ya ugaidi. Kwa hiyo Marekani amekuwa ni lebo, yani kuwa yeye ndio anawapiga lebo, huyu gaidi, huyo sio gaidi. Kwa hiyo akiridhika kwa Marekani sio gaidi, na nyinyi wote dunia nzima tunaamini kuwa sio gaidi, lakini akiwa against Marekani tunampiga lebo gaidi, na sisi wote dunia nzima tunaishi kuwa hao ni magaidi. Dunia gani inaishi kwenye? Ni dunia ambayo imesimkwa kwenye nguzo ambazo zimejaa ulaghai na uongo.
Kuwa vitu ambavyo vyote tunavyoviona sio halisi. Dunia hii ilimkamata Putin kwa kuchukua watoto 313 wa Ukraine kuwatoa kwenye uwanja wa vita kuwapeleka upande wa pili ili wasiuawe kwenye vita. Mahakama ya ICC ikampa waranti ya kukamatwa na kesi mpaka leo anayo ya kukamatwa na ICC. Dunia hii yenye haki imeshindwa kutoa waranti na imezuia waranti ya kukamatwa Netanyahu kwa kuua watoto 17,000 huko Gaza, kwa kuua watoto 17,000. Wanasema hapana, hajakidhi kukamatwa, hastahili kukamatwa kwa sababu hiyo haikidhi watoto 17,000 waliouawa, ila aliyehamisha watoto 313 kuwapeleka upande wa pili kuwatoa kwenye vita ambao baadaye walirudishwa kwenye familia zao, ye alistahili kukamatwa kwa ukiukwaji wa haki za binadamu dunia. Hii ndio dunia ambayo tunaishi na watu wamekaririshwa kukawa wanafuata tu kila chombo cha magharibi kinachoongea naye anabeba hivyo hivyo bila kutumia akili yake yoyote. Jamani, msisahau kusubscribe.